Mtazamaji wa Mapya Uvira TV, siku ya leo bwana, tumekutana pamoja na mkurugenzi vile vile kiongozi wa jeunesse ya Uvira nzima yuko hapa akiwa vile vile ni miongoni mwa viongozi au kiongozi mkubwa wa kundi ya Bagres Music. Kwanza kabisa ningependa kumpatia hongera sana kwa ushindi mkubwa ambao aliupata wa kuongoza vijana wote wa Uvira nzima kwa ujumla. Jambo kwanza mzee,
Jambo sana na
na hongera sana kwa ushindi ambao uliupata.
asante sana kwa sababu ni ushindi wetu sisi wote vijana.
Ushindi huyu hapa kama vile sisi vijana una faida gani kwa ukiangalia kwa tasnia nzima ya sanaa ya nyumbani Uvira?
Kiangalia ushindi ambao waliotupa, uliona kama watu wote walijipatia ile confiance na waliona kwamba ninajitika sana katika mambo ya sanaa, na leo kama unaniona hapa ni kwa sababu, sio kwa sababu ya kampeni, bali ni vitu ambavyo vinavizoea sana. Na nilisema katika ratiba yangu ya kazi, nilisema katika mswada wangu nikasema kama nitaendelea kushindikiza kazi ama vipaji wa vijana vya nyumbani. Leo ni siku ya award kama gisi kiongozi wa vijana wote, na miziki ni miongoni wa vijana wengi wanapenda mziki, na kama jinsi wanavyopenda mziki, na ni tamasha ambayo inakutanisha wa vijana wengi sana, na kama tamasha hiyo inawaleta wote, hii tamasha award, kwa nini mimi kiongozi wao wa vijana nisifiki kuja kushindikiza? Kwa sababu hili ni swala ambalo haliwezi likaenda hivyo hivyo. Vijana wana haki ya kushindikiziwa, na mimi kama wamenipatia ile confiance ni kwa ajili ya kuwashindikiza katika fikra yao ambao wanafanya.
Ya, kama nilivyokuambia tuko pamoja na kiongozi ambaye kiongozi wa ni presida wa jeunesse ya Uvira nzima. Mheshimiwa, mimi ningependa kujua kitu kimoja tu. Saizi uko hapa tayari na umeona maandalizi kama vile wewe maandalizi ya awadi kwanza unayaonaje?
Kivyangu mimi ninatoa kwanza shukrani kwa radio Le Messager du Peuple, kwa sababu mwaka jana watu walikuwa wanangojea kitu hichi haikufanyika, lakini kwa wale wote ambao wapartner ambao walijitoa na kuja kushindikiza kazi kama hiyo, naona kuwa kama ni vizuri. Licha ya hivyo, nimefika ndani, labda siwezi nikajua mambo mengine ya ndani, lakini nimeona kuwa kama ulinzi ni mzuri, nimeona kuwa kama stage wameiandaa vizuri, na mambo mengine tungali tunahudhuria, kwa sababu sisi tuko hapa kwa kuangalia namna gani mambo yatakwenda kwa ajili ya vijana.
Utofauti ya hii awadi na awadi ambayo ilipita ya miaka mingine ambayo ilipita ukoje kadiri jinsi wewe umevyoona?
Tofauti ipo kwa sababu kishindo, ukitizama katika hii awadi ambayo tumeifikia ukaichukua na ile ya zamani, kuna tofauti kidogo. Mwamko sio mwingi sana, kwa sababu ile ya mwaka ambayo iliyopita, ile nyingine tulikuwa tunaambiwa vitu ambavyo mtu atapeleka, labda itakuwa moto, itakuwa nini, unakuta watu wanakuwa na purukushani juu ya kupeleka kile kitu.
Kwa nini? Kweli.
Lakini hii ni kwa sababu tu ya kushindikiza. Sina maana kubwa kusema kama najua vyote ambavyo viko ndani, sababu ningali mpya katika hii kazi ya vijana, lakini najua kwamba kikubwa ni event ifanyike, na labda wapartner hawakupatikana wenye kuwa na nguvu kubwa kwa ajili ya kushindikiza ile, lakini kikubwa ni event ifanyike na wafanye kile kitu kwa kupatia kila mtu na haki yake, ndio kitu kizuri tu pale.
Vile vile tukiachana kwanza na hii hapo, wewe ni kiongozi wa Bagres Music, ikiwa ni moja ya kundi ambayo saizi ni tishio kusema ukweli, hiyo haipingiki. Vipi, una lipi la kusema?
Katika hilo swala, mimi ni kiongozi wa vijana wote, sikuja hapa kwa ajili ya Bagres. Kama Bagres ni miongoni mwa kundi nimegombania, ni sawa sawa na vijana wengine ambao wanaweza kugombania. Ikiwa kama wanafanya vizuri, kuna president wa nani wa Bagres ni Deshe Leketa, ndiye ambaye anaangalia mambo ya Bagres. Sisi tulikuwa ni wa sponsor, lakini kwa saa hizi tumekuwa ni watu wa vijana wote. Yeyote ambaye atakayepata pale ni kijana wangu, nitampa mkono. Kikundi yoyote ambayo atakayopata pale nitaipatia mkono, kwa sababu ndio maandalizi.
Wewe kama vile kama umesema kama vijana wote ni wa kwako, lakini ni kundi gani ambayo ungeweza wewe kuona inachukua ushindi kwa kundi ambayo imefanya vizuri huyu mwaka 2024?
Mimi siwezi kuwa jaji.
Kundi zote zilifanya vizuri. Tungoje mtalimbo hapo ambao unapigwa ndio watatuambia nani ambaye alifanya vizuri. Macho kila mtu alijua, kila hapo toka katika judgment ya mwisho. Kama ulifanya vizuri utavuna yale ambayo uliyafanya. Kama ulifanya mabaya utayakuta yale mabaya. Sasa mimi sipo katika ile kamati ya nini ya judgment. Kwa hiyo tusiingie katika swala la nani la judge. Acha wajaji waangalie kila mtu kazi yao na alikadhalika hivi.
Kiongozi, hata nikushukuru.
Acha na mimi nikushukuru, asante sana.
Asante sana. Asante sana, niko pamoja na Issa Karsial ambaye ni kiongozi wa Jeunesse ya Uvira nzima au vijana wote wa Uvira nzima, akiwa vile vile alikuwa kiongozi wa kundi ya Bagres Music. Naona umesikiliza mtazamo wake, na mimi niko tayari kukuletea kila kitu, habari zote zote zile ambazo kuhusiana na viongozi mbalimbali na mashabiki wanasemaje na wasanii wanasemaje. Tuko hapa mpaka kesho, mpaka kieleweke.